For a very long time and in the recent past tumeangalia wanasiasa wanataka kutu balkanize kama Wakenya na kutuconfigure kama vijana wadogo. Wanaona vijana kwa sababu hawana kazi, wanataka kutake advantage of the young people. Na hii mambo hao wanasiasa hatutaki kujua mambo sijui ya one term, two term ama two term ama sijui terms ngapi ama no term. Tunataka kuambia every politician, as the young people we are politically awakened. Hizi mambo za kutu group, kutuambia community yetu mjipange hapo, oh community ingine enda hiyo kona, hiyo mambo hatuwezi taka. Na mimi kama president wa bunge la mwananchi, we are ready kutembea hii Kenya yote, kugalvanize hii Kenya yote, kutembea loafering around to ensure that the citizens of this country are united than before. We are very determined kuhakikisha kuwa sisi kama Wakenya tunashikana. Watu wanataka kutu group ati hii tribe ni yako. Bwana, mambo za tribalism inaenda kuisha. Mambo za ethnic grouping inaenda kuisha. Hii Kenya tunajua kama Wakenya kwa sababu sisi tuko na common problems as the citizens of this country. Hii mambo ya kutuambia oh sijui nini. Sisi tukienda hospitali daktari hakuulizi mahali unatoka. Tunatibiwa na daktari hataki kujua mahali unatoka. Tukienda kanisa ama mosque, si tunaendanga moja, hawataki kujua tribe yako. Tukiulizia mambo za infrastructure, sisi tunapitia wote, hatutaki kujua. Tukiingia kwa matatu, conductor akuulizi tribe yako ni gani, na sisi wote tunaingia. Tukienda pale supermarket, unalipa pesa, haitaki kujua wewe ni tribe gani. Hii mambo ya kutu group ati tribe yako, bwana, we want politicians who are ready to solve the problems of the young people, kwa sababu tusipo solve problems ya young people, mambo ya goonism haitaisha, and we are determined. Mimi nimewaambia hii Kenya tuko ready kutembea kuhakikisha mambo za tribalism inaisha. As citizen of this country, unaona, for instance, huyu ni Mjaluo, hebu simama hapa. Huyu ni Mjaluo, huyu jamaa jina yake hatutaki kujua. Yeye sisi tunajua ni Mkenya. Haya, Mkikuyu ako wapi hapa? Haya, mtu wa Rift Valley kuja. Huyu wa Rift Valley hapa, mtu ati anataka kutu group. Haya, Mluya kuja. Kuna mtu wa pale Western. Huyu ni mtu wa Western. Haya, kuna mtu wa Coast kuja. Mtu wa Coast ako wapi? Huyu. Huyu ni Mgiriama. Very good. Haya. Alafu kuna hata Maasai. Maasai ako wapi? Kuja. Yes. Kishoyan. Sasa we want to inform the political class. Your time of balkanizing us, of configuring us, your time is up. Their time is up. Hao watu huwezi jua anatoka wapi. These are the people made up of three things: blood, flesh and a bone. Hizi vitu zingine za kutuletea groupings hatuwezi taka.